Idara inayoongoza tuseme ni halmashauri, ambapo tuna taarifa 5 halmashauri. Halmashauri ya jiji tunazo 5, DC Mbeya DC tunazo 3, Chunya tuna taarifa 5, Mbarali tuna taarifa 3 na Rungwe taarifa 9. Kwa hiyo kwa upande wa halmashauri tukiangalia hapa, halmashauri inayoongoza ni halmashauri ya wilaya ya Rungwe ambazo zilipokelewa taarifa 9. Katika kipindi hicho husika, TAKUKURU mkoa wa Mbeya tulipokea jumla ya taarifa 78 za tuhuma za rushwa katika makosa mbalimbali kwa mchanganuo ufuatao. Halmashauri tulipokea taarifa 25, mahakama taarifa 13, sekta binafsi na wafanyabiashara taarifa 13, polisi taarifa 4, idara ya ardhi taarifa 3, vyama vya ushirika taarifa 2, mashirika ya umma taarifa 6, idara ya afya taarifa 2, maliasili taarifa 1 na magereza taarifa 1. Ambapo kati ya taarifa hizo taarifa 48 ziliweza kufanyiwa kazi na kukamilika kwa kutolewa maamuzi mbalimbali kulingana na tuhuma iliyokuwa imepokelewa. Pia tuliweza kufungua kesi mpya 8 mahakamani katika wilaya ya Chunya, Rungwe, Kyela na Mbeya. Katika kipindi cha robo mwaka ijayo kuanzia Julai hadi Septemba 2019, TAKUKURU mkoa wa Mbeya tumejipanga kuendelea kuelimisha wananchi, kufanya uchunguzi na kuwashtaki mahakamani wale wote watakaokutwa na tuhuma za vitendo vya rushwa. Lakini pia tutaendelea kukagua na kufuatilia miradi ya maendeleo inayotekelezwa na ambayo itatekelezwa kwa kipindi hicho cha miezi mitatu inayokuja. Pia tumejipanga kutoa elimu ya rushwa katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuziba mianya ya rushwa na kuhakikisha kuwa viongozi wanaopatikana hawajihusishi na vitendo vya rushwa. Mwisho pia nipende kuwapongeza wananchi kwa jinsi wanavyoendelea kushirikiana na TAKUKURU kufichua vitendo vya rushwa. Tunawaasa wasikubali kurubuniwa na kupokea rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana tukiwabaini tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Changamoto ni ndogo ndogo ambazo unakuta labda kwenye upande wa manunuzi wengine hawakufuata taratibu, na sisi tumekaa nao tumeweza kujadiliana nao jinsi ya kuzingatia miongozo inayotolewa kwenye force account, tukizingatia kwamba force account imeletwa kwa ajili ya kusaidia kwamba tutumie rasilimali zilizoko kwenye eneo husika na wataalamu ambao wako kwenye eneo husika. Kwa hiyo zile kasoro ambazo tumekuwa tukizibaini zile tumekuwa tukikaa na wataalamu na kuweza kujadiliana na wamekuwa wakizifuatilia.